Siku 19 zikiwa zimesalia kabla ya Baba Mtakatifu kufika humo nchini, maaskofu kutoka kila pembe nchini wakiongozwa na Askofu Mkuu wa Nairobi John Kardinali Njue walizuru madhabahu ambapo Papa anatarajiwa kuandaa misa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi leo asubuhi. Hata hivyo, suala la ufisadi halikuweza kuepukwa. Kisa cha hivi punde kinachoorodhesha msururu wa madai katika Wizara ya Ugatuzi kikiwashangaza viongozi hawa wa kidini, na hapa wakapasua kimya chao.
The Pope's visit will be an opportunity of renewal for all of us Kenyans as we expect his message to inspire us to a greater sense of responsibility and duty to build a country that is peaceful and God-fearing.
We also must tackle the festering wounds of corruption, the heightened looting from public coffers by those entrusted with public resources.
Mbiu hiyo ikiendelea kupazwa katika kaunti ya Uasin Gishu huko Eldoret kwenye maandalizi ya maombi ya naibu rais hapo kesho. Viongozi wengine wa dini mbalimbali na viongozi wa jamii za Kikuyu na Kalenjin pia walimtaka rais kuchukua hatua dhidi ya viongozi wafisadi.
We really need God to restore our international dignity at this time when we are being ridiculed even by a head of state and also in international media as people embedded and trained in corruption.
Tumesikitika sana kwa vile mali ya umma inaporwa na watu binafsi wakiweka kwa mifuko yao, na tunajua umaskini ambao unasumbua watu wetu katika vijiji. Watu wetu wanataka shule, wanataka hospitali, wakulima wanataka barabara mzuri ndio waweze kuuza mazao yao, lakini sasa hawawezi kwa sababu mali ya nchi hii inaibiwa na watu ambao wamepewa kazi na serikali.
Sylvia Chebet, Nipashe Wikendi.